Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake wote kwa ujumla. Jumapili iliyopita tulielezea umuhimu wa kujitibia kwa Qur'ani, na nikaeleza asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya huyo hawezi kuponywa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye haamini ya kwamba Qur'ani inaweza kumtosheleza huyo hawezi kutoshelezwa na Allah jalla jalaluhu. Na haya sio maneno yangu, ni ya maneno ya mwanawachuoni mkubwa, alimu min ulamai ahli sunnati wal jamaa, ni mwanawachuoni miongoni mwa wanawazuoni wa kisunna, Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Yeye anasema man lam yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya basi mtu huyo hawezi kuponywa na Allah. Wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na yeyote asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosheleza huyo hawezi kutoshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio yako kujitibia kupitia Qur'ani yanasukumwa na imani ulionayo na yakini ulionayo. Imani na yakini ndiyo itakayokufanya wewe ufanikiwe kwa haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha Qur'ani hii juu ya mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima unanyenyekea unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu huyu Ibn Qayyim al-Jawziyya alipoyasoma maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo ukaja ule usemi wake akasema hivi: Kaifa tuqawimu al-adwa'u kalama rabbil ardi was samaa, hivi matatizo yanawezaje kupata ujasiri wa kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua. Au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata vipande. Sasa matatizo yanawezaje kupata ujasiri wa kupambana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana yake hakuna tatizo la aina yoyote litakalopambanishwa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha likaendelea kuwepo. Kwa nini nimeanza na utangulizi huu? Tarehe 24 na tarehe 25 tuna operation hapa, operation ambayo tumeipa jina ya kuwa ni operation ya kisisina. Watu watafanyiwa operation ya ukaguzi katika miili yao na kifaa maalumu kinachoitwa kifaa tiba na dua. Kifaa hiki kimetengenezwa na vitu viwili. Kwanza ni dawa za kisunna zimo humo, lakini pili ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumejuaje ya kwamba kifaa hiki kinaweza kufanya ukaguzi na ikawa ni sababu ya matatizo kuondoka? Tumefahamu hivyo kwa sababu ya utafiti na majaribio. Kwa kuwa msingi wa elimu ya tiba, yani hii elimu ya tiba hii msingi wake kwanza ni utafiti, na baada ya kutafiti jambo ukaona jambo hili ni tiba, unafanya majaribio. Kwa hiyo tumejua kwamba dawa hizi za kisunna zikiunganishwa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zikawekwa kwenye kifaa maalumu, mwenye tatizo akafanyiwa ukaguzi, kwanza matatizo yake hugundulika, lakini pia huondoshwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tarehe 24 na tarehe 25 jioni hapa kutafanyika ukaguzi kupitia kifaa tiba na dua. Itakuwa ni siku ya Ijumaa, pia itakuwa ni siku ya Jumamosi, majira kama haya. Hii Qur'ani hii, ndugu zangu, inakagua mambo. Hii Qur'ani hii inakagua matatizo. Hii Qur'ani ina uwezo wa kuyaondosha matatizo. Hii Qur'ani, alimuradi ujue tu ndani ya Qur'ani ni aya zipi zinazonasibiana na matatizo maalum, kwa sababu ziko aya ambazo ni munasaba na tatizo ulilonalo wewe. Nitatoa mfano wa aya chache sana ambazo ukizitumia katika matatizo yanayosababishwa na uchawi, Mwenyezi Mungu anakunusuru na huo uchawi. Kwa mfano, Nabiyullah Musa alayhi salam, yeye alitumwa kwa Bani Israil, na wakati huo jamii ilikuwa imeshtahiri na elimu ya uchawi. Yaani kipindi hicho mchawi ndio alikuwa anaonekana bwana katika mabwana, mchawi. Sasa ikabidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ampeleke mtume mwenye miujiza inayofanana na elimu zao za uchawi. Akapelekwa Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nenda kwa Firauni, innahu tagha, Hakika Firauni amepituka mipaka. Faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa. Musa akamuonyesha muujiza mkubwa Firauni, lakini Firauni akakadhibisha, akaasi. Na mwisho kabisa akamwambia, wewe Musa ni mchawi, unataka kuwatoa Bani Israil katika ardhi yao. Sasa mimi nitakuletea wachawi kama wewe au wanaokuzidi wewe, ili mshindane kwa uchawi. Na kweli Firauni alayhi laana akawakusanya wachawi, tena wale magwagu makohani. Kisha Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam akakutana na hao wachawi, wakamwambia, ewe Musa, wewe ndiye utakayeanza kuonyesha vimbwanga au sisi wachawi ndio tuanze? Musa akasema, anzeni nyinyi. Wale wachawi wakayatupa chini makamba kamba yao na vile vyambajengo vyao vya kichawi wakatupa chini. Pale pale yale makamba na vyambajengo vyao vikabadilika, yakawa ni majoka makubwa kweli kweli. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, Musa akaingiwa na uoga katika nafsi yake. Qulna la takhaf innaka antal a'la. Mwenyezi Mungu anasema tukamwambia Musa, usiogope, wewe utakuwa zaidi ya hao wachawi. Ndicho alichoambiwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, usiogope, wewe utakuwa zaidi ya hao wachawi. Mwenyezi Mungu anamuuliza Musa, wewe Musa umeshika nini kwenye mkono wako wa kulia? Musa anasema nimeshika fimbo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Musa, itupe hiyo fimbo. Musa anaitupa ile fimbo, inageuka inakuwa joka kubwa. Kisha lile joka linameza wale majoka wa wachawi. Pale pale wachawi wakaporomoka ardhini hali ya kuwa ni wenye kusujudu, na wakasema tumemwamini Mungu wa Musa na Haruna. Firauni anawaambia, nyinyi munaamini kabla sijawapeni ruhusa. Basi huyu Musa huyu ndiyo mkubwa wenu ambaye amekufundisheni nyinyi uchawi. Huyu Musa ndiye mkubwa wenu kakufundisheni uchawi. Kumbe kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam haukuwa uchawi. Umeme ulicheza, haukuwa uchawi. Angalieni hizi nani, umeme ulicheza. Musa ilikuwa ni muujiza, lakini wale makohani ulikuwa ni uchawi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisa hiki anakieleza ndani ya Qur'ani. Kisa hiki anasema, falamma jaa as-sahara, pindi wachawi walipokuja na uchawi wao, qala lahum Musa, Musa aliwaambia, ma ji'tum bihi sihru, mulichokuja nacho ninyi ni uchawi. Inna Allaha sayubtiluhu, hakika Mwenyezi Mungu ataubatilisha huo uchawi. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, hakika Mwenyezi Mungu haachi vikatengemaa vitendo vya watu waovu. Sasa haya maneno haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Haya maneno haya ndiyo yameandikwa kwenye hicho kifaa hicho, kifaa ambacho ndani yake kuna mchanganyiko wa dawa tofauti tofauti za kisunna, na kifaa hicho ndicho kifaa ambacho utapitishiwa wewe katika mwili wako kwa ajili ya kufanyiwa ukaguzi.
Ukishafanyiwa ukaguzi, kama unayo matatizo utagundulika kwamba matatizo unayo. Lakini si kugundulika matatizo tu, lengo letu sisi ni kuyaondosha hayo matatizo kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye kifaa hicho kumeandikwa qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Maneno hayo yameandikwa. Lakini pia kumeandikwa waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kazi yoyote iliyofanywa na wachawi tutaifanya kuwa ni vumbi lenye kupeperushwa. Ndiyo maana tunashajaishana, tunapeana tashjii kuhudhuria kwenye ukaguzi, kwenye operation hii ni jambo muhimu sana kuliko unavyofikiria, kwa sababu tunakwenda kufanya jambo kubwa, na jambo hili ni nadra kufanyika kwake. Kwa mwaka huwa linafanyika mara moja, lakini kuna wakati mwingine huenda lisifanyike kabisa. Kwa hiyo iweke kwenye akili yako ya kuwa tarehe 24 na tarehe 25 unakuja hapa kwa ajili ya ukaguzi. Kile kifaa kitakapopita kwenye mwili wako, kama unasumbuliwa na nguvu za giza, hakitopendeza kwako kifaa hicho. Utahisi mauzauza, maruerue mengi, lakini kama huna tatizo hautohisi chochote, kulingana na uzito wa maneno ya Allah, lakini pia zile dawa zilizomo humo. Na ndio maana tukasema kwamba utakapomaliza kufanyiwa operation ni muhimu sana pia uipate dawa inayoitwa BAILASANI SUMAKU, kwa sababu ndiyo iliyowekwa kwenye kifaa hicho na ndiyo inayoshirikiana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya operation. Ni muhimu sana kuipata BAILASANI SUMAKU. Tukasema kwamba ni kama vile umekwenda hospitali, umepigwa sindano za kwinini, inawezekana ikawa ni sindano 4, 5, kisha unaambiwa sasa nenda nyumbani na vidonge hivi kamalizie. Daktari anapokupa vidonge sio kwamba hajui alikuchoma sindano, anajua. Anajua umuhimu wa sindano, lakini anajua umuhimu wa kwenda kutumia vidonge baada ya sindano. Sasa baada ya kuwa umepitishiwa kifaa hicho cha tiba na dua, kimefanya ukaguzi na operation kwenye mwili wako, unachukua sasa BAILASANI SUMAKU, dawa ambayo inatumika kufanya ukaguzi, na nyinyi mtaona dawa hiyo ufanisi wake namna gani inapambana na matatizo kwenye mwili wako. Na ndivyo ukiitumia kunywa, ukaitumia kuoga, ukaitumia kudekia, ndivyo inavyokwenda kupambana na matatizo. Kwanza kuyakusanya na kuyanasa na kuyaangamiza. Na mimi sina wasiwasi yataangamizwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yad'a daa illa wada'a lahu shifa. Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Na utajuaje kwamba dawa hii ni muwafaka na tatizo hili? Ni kwa kufanya utafiti na majaribio kama nilivyotangulia kusema. Majuzi tulizungumzia as-sihrul maakul, ule uchawi wa kulishwa ule utakwenda kuangamizwa na BAILASANI SUMAKU. Na mchawi mara nyingi anapotaka kukuroga wewe huwa analenga tumbo. Tunaambiwa albatnu hiya mustahdafatu bidarajati alula, tumbo ndiyo shabaha ya mchawi anayoitumia kwa daraja ya kwanza kabisa, kabla hajatazama macho, kabla hajatazama kifua, kabla hajatazama mgongo, kabla hajatazama sehemu nyingine yoyote katika mwili wako, kwanza anatazama tumbo. Lianna albatna hiya almustahdafatu bidarajati alula, kwa kuwa tumbo Ndiyo shabaha ya mchawi anayoitazama kwa daraja ya mwanzo, tumbo hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema urongo aliposema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Tumbo hili ndiyo mama wa maradhi. Na ndiyo maana mara nyingi sana mimi wanaponiijia watu private, anaweza mtu akakwambia, shekhe, nimekuja mimi hapa, miguu yangu inauma sana, miguu yangu inawaka moto, miguu yangu imekufa ganzi. Lakini ukimfanyia uchunguzi unagundua kwamba tumbo lake lina matatizo, lakini yeye kaja anashtakia miguu. Lakini wapo watu wengine wanashtakia maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, na huko kwenye mgongo ndio kuna central nervous system. Ukiathirika mgongo wa mwanadamu, na mambo mengine pia yameathirika. Sasa huyo anayeshtakia mgongo na kiuno, ukimfanyia uchunguzi na utafiti, unagundua kwamba tumbo ndio lenye matatizo. Lakini wapo ambao wamekuja wana stroke, imma yawezekana ikawa ni shalalul kulliya au shalalul juz'iyya. Yawezekana ikawa ni stroke ya mwili mzima au ni stroke ambayo imepiga baadhi ya viungo vyake. Pia hawa nimewahi kuwafanyia uchunguzi, unagundua kwamba chenye tatizo ni tumbo. Lakini pia wapo ambao wana maumivu ya vichwa. Mtu ana maumivu ya kichwa, anatumia Panado, anatumia diclofenac, anatumia diclopa, dawa za maumivu kalikali, kichwa hakisikii dawa. Lakini ukimfanyia uchunguzi unaona kumbe tumbo ndio lenye matatizo. Ni mvuke maalumu unapanda kutoka tumboni unakwenda mpaka kichwani, unagundua hilo. Lakini kuna baadhi ya watu wanakosa usingizi usiku, halali mtu, yani analala tumbo macho. Ukifanya uchunguzi unagundua kwamba kumbe tumbo ndio lina matatizo. Wapo wenye kuota ndoto mbaya zinazobashiri mambo mabaya. Mtu anashtuka kutoka usingizini, mapigo ya moyo yanaenda kasi, lakini ukimfanyia uchunguzi unagundua kwamba tumbo ndio lenye matatizo. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Na ndiyo maana hii leo mimi nakushajaisha wewe, jitahidi sana utakapofanyiwa operation, utakapofanyiwa ukaguzi, uipate pia hii dawa inayoitwa Bailasani Sumaku. Inakwenda kupambana na matatizo mengi yanayosababishwa na nguvu za giza. Matatizo hayo yale unayoyajua na yale usiyoyajua. Bailasani Sumaku imeitwa hivyo kwa sababu inanasa matatizo yaliyoko mbali na kuyakusanya na kuyaangamiza kwa ujumla wake. Kwa hiyo albatnu hiya almustahdafatu bidarajati alula, tumbo ndilo linalolengwa na mchawi kwa hatua ya mwanzo kabisa, kwa sababu anajua akikupata kwenye tumbo basi amekupata hata kwenye mambo mengine. Wapo watu wamerogwa nuksi, lakini uchawi upo tumboni. Kuna wengine wamefungwa katika milango ya mali, biashara, ndoa, kazi na kadhalika, lakini ukiangalia uchawi upo tumboni. Mtu anaweza akadhani kwamba unapolishwa uchawi unazalisha maradhi peke yake. Hapana, yawezekana ikawa pia ni matatizo yanayotokana na nyanja nyingine za kimaisha, lakini uchawi unakuwepo wapi? Unakuwepo tumboni. Hii dawa ni muhimu sana kuipata kwa kila mtu, na wala usije ukadharau hata siku moja. Kwa sababu ya huu uchawi wa kulishwa huu, wapo ambao hivi tunavyozungumza wana maradhi ya ini limesinyaa, kuvimba katika size. Wapo ambao figo zao zimefeli kwa sababu ya huu uchawi.
Wapo ambao kongosho zimefeli kwa sababu ya huu uchawi. Wapo ambao wana saratani ya utumbo kwa sababu ya huu uchawi. Lakini wako akina mama wana uvimbe tumboni au kwenye female reproduction system kwa sababu ya huu uchawi. Hiya almustahdafatu bidarajati alula, tumbo ndiyo shabaha ya mchawi ambayo analenga kwa hatua ya mwanzo kabla hajenda kwenye mambo mengine. Wiki iliyopita tulieleza dalili ambazo zinaonyesha kwamba wewe una asihirul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa. Tulieleza tukasema, ukiwa una kathratul ghazat, una gesi nyingi tumboni, una gesi nyingi tumboni, wakati mwingine hata madonda ya tumbo huna, lakini gesi nyingi tumboni, umetumia dawa za amwebwa, umetumia dawa za minyoo, umetumia dawa za typhoid, gesi haiishi. Wakati mwingine unapokwenda kujisaidia unatoa haja kubwa yenye utelezi utelezi, wakati mwingine makamasi kamasi hivi. Umetumia dawa za kibiolojia, tatizo hilo haliishi. Hilo sio tatizo la kibiolojia hilo. Hiyo asihirul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Allati tastaqiru baina almaidati wal amaa, ambao umekaa baina ya utumbo mpana na utumbo mwembamba, na sumu yake huwa inaenea taratibu kwenye maeneo mengine ya mwili kupitia ile mikondo ya damu. Sasa unajisaidia haja ya aina hiyo, na umetumia dawa na dawa, lakini tatizo hilo lipo, we umelishwa. Jitahidi uipate hii albailasani sumaku kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo. Lakini pia tulieleza khuruju raihatun kariha, unapopumua upepo unaotoka ukiwa una harufu mbaya kabisa. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukakimbia mahala ambapo umepumulia wewe mwenyewe, maana si kawaida. Hizi pia ni dalili za uchawi wa kulishwa. Na kama si upepo unaotoka kwenye sehemu ya haja kubwa, wewe mwenyewe ukizungumza harufu inayotoka kupitia mdomoni ni mbaya, na huu ni mvuke unaotoka tumboni, sio mdomoni. Kwa hiyo hata ukipiga mswaki mara tano utakuwa unajihangaisha wewe. Pia hii ni dalili ya asihirul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa. Kuchukia chakula, kuna mtu hapendi kula, ukifika ule wakati wa kula anapata mawazo kweli kweli, yeye anaona ni kama vile adhabu, anakula tu alimuradi tumboni kuwe na uzito, lakini hapendi. Pia hii ni dalili ya uchawi wa kulishwa. Mtu anapolala anapenda kulalia tumbo, hapendi kulala chali hivi, hapendi kulalia ubavu. Yeye akilala anapenda kulalia tumbo. Kupenda kulalia tumbo pia ni uchawi wa kulishwa. Ukimwona mtu anapenda kulalia tumbo, basi jua kwamba huo ni uchawi wa kulishwa. Sasa ukiwa na dalili hizo, jitahidi sana uweze kupata hii bailasani sumaku. Lakini wakati mwingine kwa mwanamke anapoingia kwenye siku zake, tumbo linamuuma sana, tumbo linakata sana, anaweza akatumia dawa za maumivu, maumivu yako pale pale. Anatumia sindano za kuondosha maumivu, maumivu yako pale pale. Hii ni asihirul maakul au almashrub, ni uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Lakini pia al-imsakul muzminu, kukosa choo. Kuna mtu mwingine hapati choo, anaweza kwenda chooni amechutama tu, ataishia kutoa upepo, ananyanyuka, anatawadha, ananyanyuka, anaondoka zake. Na ikiwa itatokea amepata choo, anajisaidia choo mfano wa choo cha mbuzi, kina katika katika hivi, choo ambacho kimeambatana na makamasi makamasi hivi.
Hii pia ni asihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Sasa matatizo haya yatakwenda kuondoshwa biidhnillahi tabaraka wa taala na hii dawa ya Bailasani Sumaku. Lakini pia unaweza ukahisi maumivu makali fi asfal mantaqati dhahri, chini huku ya mgongo, huku chini huku karibia na kiunoni, maumivu makali ni dalili pia ya uchawi wa kulishwa. Unaweza ukawa unaona kuna vitu vinapita machoni. Hivyo kwa nini unaongea? Kwa sababu gani unaongea? Unaweza ukawa unaona kama vile kuna vimurimuri vinapita kwenye macho. Matatizo hayo hayako machoni, matatizo haya yako tumboni. Lakini kuna baadhi ya watu wanakwenda hospitali kutazama macho yao, hayaonekani kuwa yana matatizo, lakini ana ukungu kwenye macho. Wakati mwingine macho yanauma kama vile mtu ambaye ameingiwa na mchanga, anapimwa hospitali, matatizo yako pale pale. Matatizo haya yanasababishwa na asihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa maradhi. Lakini pia tukasema kwamba mtu anaweza kukulisha uchawi kwa ajili ya kukufunga katika milango ya mali. Mtu anaweza kukulisha uchawi akufunge katika milango ya biashara. Mtu anaweza kukulisha uchawi kukufunga katika milango ya ndoa, mahusiano, kazi na kadhalika. Hilo huwa linafanyika hilo. Na kwa bahati mbaya ule uchawi unapotema sumu zinakwenda kwenye damu zile sumu. Ndio maana nilikupeni kisa, maneno ya mjukuu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, mtoto wa al-Imam al-Hussein, wakati alipokuwa akiwafanyia ile hijama wafuasi wake, anawatolea ile damu chafu, alikuwa anasema Allahumma inni u'idhuhu min as-sihri wad-dami min as-sihri wash-shaytani wal-aini wal-hasadi fi ad-dami. E Mwenyezi Mungu, huyu ninayemtolea hii damu ninamlinda kwako kutokana na uchawi, kutokana na mashetani, kutokana na hasadi, kutokana na kijicho kilichoko kwenye damu. Kwa hiyo kumbe uchawi unakaa kwenye damu, hasadi inaweza ikakaa kwenye damu, kijicho kinakaa kwenye damu. Aina zote za matatizo zinazosababishwa na nguvu za giza zinaweza zikakaa kwenye damu. Ndio maana anaitoa ile damu huku anasema Allahumma inni u'idhuhu bika minasihri washaitani walhasadi walaini fi dami. E Mwenyezi Mungu, mimi namlinda huyu kwako kutokana na uchawi na shaitani na husda na vijicho ambavyo vinakaa kwenye damu. Sasa ndiyo maana mchawi amezingatia kwamba albatnu hiya almustahdafatu bidarajati alula, tumbo ndio shabaha yake ya kwanza, kwa sababu anajua uchawi ukishafika tumboni ukaanza kutema zile sumu, huwa zile sumu zinaingia kwenye blood stream, kwenye njia za damu. Kama ni nuksi utaipata, kama kufungwa utafungwa, kama kuchafuliwa kwa nuru yako, nuru yako itachafuliwa, kama kupotezwa kwa mvuto, mvuto wako utapotea. Lakini anachokilenga cha kwanza kabisa ni lile tumbo lile. Sasa ndio maana tukasema Bailasani Sumaku kama itakavyofanya operation na ukaguzi, ukahisi maruerue mengi makubwa, na ndivyo Bailasani Sumaku ukiichukua kwa ajili ya kunywa, kwa ajili ya kuoga, kwa ajili ya kudekia, utashuhudia maajabu ambayo hujawahi kuyashuhudia. Na nilisema kwamba Bailasani ya awamu hii ni tofauti na iliyowahi kutolewa, kuna vitu vya nyongeza ambavyo vimeingia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiandaa kwa ajili ya kupata hiyo. Lakini kubwa zaidi, baada ya operation ya tarehe 24 na 25, usiache kuhudhuria katika dua ul basmala. Hii dua ambayo imezalishwa kutoka kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim. Njoo hapa tumbembeleze Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuyakabidhi matatizo yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu aweze kutuendelea matatizo hayo. Kwa hiyo dua yenyewe itakuja kusomwa tarehe 26, tusemeni inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa ni kujitahidi kulipata hili kombe kwa sababu tunakwenda hatua za mwisho. Tunakwenda hatua za mwisho. Ukilikosa hili kombe ndio umekosa mambo mengi. Sasa litaendelea kugawiwa hili kombe baada ya dua. Kwa hiyo kila mmoja hapo alipo atie nia.